Katika ibada siku ya leo. Kwa hivyo karibu sana kwa nyumba ya Bwana. Ninajua ya kwamba shughuli umekuwa nazo katikati mwa juma, mambo mengi ya hapa na pale. Katika yote Mungu ni mwema. Tunajua ya kwamba ulimwengu umekuwa na mambo mengi, hali ya ulimwengu imebadilika, kuna vitu vimebadilika hapa na pale, na kuna mipangilio ya maisha, hali zote ni kama zinabadilika, lakini Mungu anabaki kuwa ni yule yule. Yeye ndiye yule jana, leo na hata milele. Wema wake haubadiliki. Kwa hivyo ni mwema kila siku na kila siku yeye ni mwema. Kwa hivyo ninawakaribisha kwa ibada siku ya leo, jisikie kuwa mahali ambapo unafaa kuwa. Salimia mwenzako kwa hewa, siku hizi hatusalimianangi kwa mikono. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni hali pia imebadilika, lakini tunashukuru Bwana, yote ni baraka. Unajua, wakati tulikuwa tukienda mjini, tukitoka huku mashambani, watu walikuwa wanazungumza tu, wanasema hai hai hai, tukishangaa hii ni salamu za aina gani? Siku hizi zimetupata hata kila mahali. Kwa hivyo ni maisha yanabadilika na tunashukuru kwa kila jambo. Sijui kama kuna wageni leo katika nyumba hii, tunataka kuwakaribisha. Tuna furaha nyingi sana kuwaona, tuna furaha kuwaona. Mungu awabariki sana. Nyosha tu mkono mahali ulipo wewe mgeni, tunataka kukukaribisha. Asante, naona mmoja pale, na asante sana. Asante sana wapendwa, wapigieni makofi. Mwingine pale. Amina, that's very good. Ni furaha kuwaona wageni kuwa pamoja na sisi katika nyumba hii. Sisi wageni tunawapenda, tunapenda Yesu na tuna furaha sana kuwa pamoja na ninyi. Bila kupoteza wakati mwingine, sisi tungetaka kuendelea na shughuli za leo. Na shughuli za leo kuna mambo kadha wa kadha ambayo tunataka kuwaambia. Jambo la kwanza, nataka kuwashukuru sana kwa ile juhudi ambayo tumekuwa nayo wakati huu ambao umepita tangu wiki jana mpaka leo. Kuna mambo ambayo Mungu ametusaidia sana pamoja tulipoweza kumpoteza kijana wetu mmoja kaenda kuwa na Yesu. Ninataka kuwashukuru sana kwa ule ushirika wenu na umoja wenu na kujitolea kwenu kuhakikisha ya kwamba tunasimama na hiyo jamii ambayo iliyoweza kuwa imeachwa na mpendwa wao. Ninataka kusema nimefurahia sana kila kitu ambacho mliweza kufanya, na ninajua tunafanya hivyo ili tumtukuze Bwana na Bwana ajitwalie utukufu kwa hiyo kazi njema ambayo tumeweza kufanya, na isiwe kwamba tumefanya tu na tuochoke. Biblia inatuambia tusichoke kufanya mema, kila siku tuendelee kuyafanya mema, kwa sababu tutalipwa kwa wakati wake. Haleluya! Bwana akubariki sana. Na mbali na hapo, tunataka pia kuambia hii ni Disemba ambayo huwa ina mambo mengi, shughuli za hapa na pale. Huwa tuna sadaka maalum tunatoa ya Krismasi siku ya tarehe 25. Kwa hivyo tunakuambia uanze kujitayarisha. Tarehe 25 tutakuwa na ibada ya kumtukuza Bwana, na wakati huo tunataka utoe sadaka maalum, tunaita sadaka ya umisheni, ya kusaidia wahubiri wetu ambao wako katika sehemu zile ngumu. Kuna watu wako Mandera, kuna watu wako sehemu za Wajir, kuna watu wako sehemu zile za pwani, maeneo ambayo ni magumu sana kukaa, ni maeneo ambayo hata injili haijapokewa ama haijapokelewa. Nasi tunawapeleka watu huko ili wapeleke habari za ujumbe huko sehemu za kule mpakani mwa Somali. Tuna watu tumewapeleka pale. Hatuwezi kusema watategemezwa na watu wa huko, kwa sababu watu wa huko hawamjui Yesu. Sisi tunaowatuma ndio tunawategemeza. Na Kenya Assemblies of God inatumia kama shilingi 450,000 kila mwezi kusaidia hawa wahubiri wakiwa huko. Na kwa hivyo sisi tunataka wewe uchangie, uwe miongoni mwa watu ambao watakao wasababisha wale wahubiri wanaohubiri huko wawalete watu kwa Yesu. Na siku ile Yesu atakuwa anatuza watu ambao wamewaleta kwa watu wengine kwa Yesu, wewe utakuwa mmoja wao kwa sababu ulichangia. Kwa hivyo kila mwezi tunatoa shilingi kiasi fulani ambazo tunataka kuchangia ili kuweza kusaidia mfuko huo. Lakini mara moja kwa mwaka Wakati Yesu amezaliwa, badala ya kununua tu nguo na kukula vizuri na kutembea na kupeleka jamii yako outing, wakati huo pia utoe sadaka maalum ya kuhubiri huyo Yesu ambaye amekubadilisha maisha yako. Na tunakupa bahasha, tutakupa Jumapili ijayo bahasha, sababu bahasha itafuti pesa, wewe ndio utafuta pesa. Tutakupa bahasha yako ili utuwekee pesa za umisheni. Hizo si za hapa, hizi si za kutumika hapa, hizo ni za kuwapelekea wale wa mishonari, na tunaamini ya kwamba itakuwa baraka, na bahasha yako utatakana kurudisha tarehe 25, na ukichelewa Jumapili inayofuata hiyo tarehe 25, ili tuwe tumemalizana. Tunashukuru mwaka unakaribia kuisha, si namna hiyo? Mungu amekuwa mwema hata kama korona imekuwa ikitisha, lakini Mungu ameendelea kuwa anatunza watu wake. Tunashukuru sana sana. Ningetaka tu wakati huu tuendelee na shughuli zetu, alafu tutapata matangazo mengine hapo mwishoni. Najua ya kwamba vijana wanakutana tarehe 12, mkutano wa section kule sehemu za Mkangu. Sijui kama wanahabari, nafikiri wametangaza 19 hapa, mmebadilisha hapa.
19, 19 hapa hapa. Ni sasa itakuwa ile ya district.
Oh, haya sawa. Hao ni vijana wamepata hiyo habari, na niwatangazia pia kwamba vijana tumeanza ibada yao ya mapema asubuhi. Wakati tuna ibada ya asubuhi hapa, nao vijana wana ibada yao kwa hii nyumba ya mabati hapa. Kwa hivyo hiyo nyumba ya mabati ni kanisa ya vijana, na watakuwa wanafanya ibada zao hapo kila Jumapili. Nataka vijana pia wajue hiyo si kanisa ingine, hii ni hii tu. Bwana asifiwe sana. Vijana, najua mnaweza hapo mkafikiri mmefungua church yenu. Hapana, ni hii tu. Ni hii tu, isipokuwa sasa mnakutania hapo. Bwana asifiwe. So, tunataka tuelewane hivyo. Unajua mnaweza pita hapo mwanze kukosa kutusalimia, mseme sisi tunatoka church yenu. Nyinyi ni watu wengine. Hapana, sisi ni wale wale tu, isipokuwa tumegawana. Hawa vijana wafanye ibada hapo na sisi tufanye hapa. Kama sasa hivi kuna ibada nyingine inaendelea huko ya wale vijana wale wanaitwa teens, eh? Wale vijana ambao ni kuanzia miaka 13 na kwenda mpaka hapo 18, wako hapo sasa na hiyo ibada yao na wanaitwa teens, eh? So sisi tungetaka ya kwamba tupate nafasi ya kuhudumia watu kwa kila hali. Watu wasikute wakiona sisi wazee wa mvi wanashindwa hata kupumua. Tungetaka wawe wanakaa wakisikia kwamba wako na wenzao na wanafurahia. Lakini tuko one church, tunatumikia Mungu mahali pamoja na hatuna jambo lingine tofauti lolote. Pastor Edward anatusaidia kufanya hiyo kazi hapo nje na itakuwa vizuri sana. Otherwise tunashukuru sana kwa kila kitu ambacho kinaendelea mahali hapa. Tunawatakia baraka za Mungu kwa kila hali. Ninataka tuende kwa neno la Mungu, alafu tutapata mambo mengine baadaye. Sawa sawa. Uko tayari? Haya, chukua Biblia yako sasa. Kwa hivyo nimekuambia kuna ibada nyingine inaendelea hapo, ukisikia makelele kidogo usishangae. Hiyo ni kawaida tu, tuko na ibada zinaendelea mbili hapa kwa wakati mmoja. Kwa hivyo wewe weka masikio yako na mawazo yako hapa. Mchana wa leo tunaangalia katika kitabu cha Petero wa kwanza sura ya 5, Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 hadi ule wa 10. First Peter, Petero wa kwanza sura ile ya 5 mstari ni ule wa 6 hadi wa 10. Neno la Mungu linasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwiga yeye fadhaa zenu zote, Kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo, mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Mstari wa 10, na Mungu wa neema yote aliye wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Huyu ni Petro ambaye anazungumza na kanisa, na anazungumza na kanisa ambalo lilikuwa linapitia wakati mgumu wa mateso. Mnajua baada ya Yesu kuwa ameweza kuondoka duniani akafa, kulikuwa na upinzani mkubwa sana wa wanafunzi wake kuhubiri. Sisi tunashukuru Mungu hapa Kenya, Mungu ametusaidia sana, hatuna upinzani huo mkubwa. Ndiyo, kuna watu ambao hawangetaka tuhubiri habari za Yesu, lakini uzuri ni kwamba sisi ni wengi kuwaliko. Kwa hivyo wanasikiaga tu uchungu, lakini hawawezi kutuzuia. Mataifa mengine kuhubiri Yesu ni shida kubwa sana. Nimepokea habari kwamba sehemu za India na sehemu zile zingine za nchi kama Afghanistan, ukienda Iraq na hizi nchi nyingine za Uarabu, kuhubiri Injili ni jambo ambalo ni hatia. Na ukijaribu kuonekana wewe ni mfuasi wa Yesu, wewe unakuwa adui wa watu wote karibu na wewe. So kuwa Mkristo katika maeneo hayo, unakuwa Mkristo kwa siri, kama vile mchawi anakuanga. Unajua mchawi hawezi kujitangaza ati yeye ni mchawi, kwa sababu akijitangaza watu wote watamchukia. Vile mwizi huwa, mwizi sugu hajitangazi, yeye ni mwizi ndani, lakini kwa sababu ya usalama wake anajifanya kuwa mtu mzuri. Kwa hivyo hivyo ndivyo Ukristo ulivyo katika mataifa mengine, na ndivyo ilivyokuwa wakati Yesu alipoondoka katika dunia. Ilikuwa ngumu sana wewe kujitambulisha na Ukristo kwa sababu ulionekana wewe ni adui wa watu. Mnajua Yesu hata alipouawa, aliuawa si kwa sababu alikuwa ni mzuri, aliuawa kwa sababu alikuwa ni mbaya kwa watu. Na ubaya wake ulikuwa ni nini? Ni kwa sababu alikuwa anawahubiria waache dhambi. So utakuta ya kwamba wakati kanisa lilipokuwa linapitia wakati mgumu sana, wakati wa mateso na wakati wa shida, jambo moja lilionekana. Imani ya Wakristo wengi ilianza kufifia. Hata wewe leo hii ukipitia mateso mengi sana, imani yako itaanza kutingizika. So Petro ambaye aliyekuwa ni kiongozi wa kanisa, Mungu akampa maneno ya kuweza kuambia kanisa, na najua ya kwamba maneno haya yanakusaidia hata wewe leo wakati huu ambapo tunaishi. Bwana asifiwe sana. Petro anasema maneno haya, anawaambia watu wa Mungu, ijapo mateso yanakuwa mengi, lakini jifunzeni kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Wapendwa, kunyenyekea ni kufanya nini? Mara nyingi watu wanafikiria kunyenyekea ni kutembea polepole ili usionyeshe makelele, uwe mtulivu, usitoe sauti kubwa sana. Unyenyekevu, wapendwa, ni zaidi ya hapo. Unyenyekevu ni swala la rohoni, ni swala ambalo linatakana litoke ndani ya moyo wa mtu ili kwa mwili uonyeshe kile ambacho kiko ndani. Yesu anawafundisha wanafunzi wake ya kwamba yeye ndiye aliyekuwa ana mamlaka yote, na Amekuja ili kwamba awasaidie. Unakumbuka Yesu akiondoka anawaambia wanafunzi wake, mimi nimekuwa msaada wenu na ninapoondoka sitawaacha mkiwa mayatima, ninawaletea msaidizi ambaye atafanya kazi niliyokuwa nikifanya. So utakuta ya kwamba Yesu amekuja kuwasaidia watu, na hata wakati huu kuna msaidizi wake anayeitwa Roho Mtakatifu kuwasaidia watu. Kwa hivyo Yesu anasema nyenyekea chini yake, na anasema kuna faida kubwa ambayo watu wanapata wakiwa wamenyenyekea. Kwa hivyo kunyenyekea ni kufanya nini? Kunyenyekea ni kuchukua mamlaka ulio nayo na kumpa mtu mwingine. Ni kusema ya kwamba mimi nakaa sasa, wewe simama, na ukisimama utasimama kwa niaba yangu. Kunyenyekea ni kuondoka katika nafasi yako na unampa mtu mwingine kuchukua nafasi yako. Unasema ya kwamba unaona wale ambao wanafanya kazi ya uwakili kama dada yetu Phoebe, wanapoenda kwa mahakama wanasema I submit my case. Kumaanisha nini? Nini? Ya kwamba mimi sasa nakuachia wewe hakimu uchukulie hapo na ufanye vile ambavyo unajua inatakikana. Mimi nishafanya sehemu yangu, lakini sasa hapo nishafanya nini? Nishakuachia. So kunyenyekea ni kuacha utawala juu ya mtu mwingine, utawala wako mtu mwingine achukue nafasi ya kutawala. Ni kama kwa mfano wewe ukiwa unasafiri, ukisafiri ukiwa hata kwenye gari na wewe ni dereva na unabebwa, unajua huwa ni lazima tu uache huyo mtu afanye hiyo kazi ya kufanya nini, ya kuendesha hiyo gari. Lakini kama utasema ai, wewe gari haiendeshwangi hivyo, hiyo inamaanisha kwamba wewe unataka kuchukua usukani wa kuendesha gari. Na watu mkiendesha magari watu wawili, gari moja watu wawili, kweli mtaenda mbali? Ajali itatokea. Gari inaendeshwa na mtu mmoja. So wakati unapokuwa umenyenyekea, ni kusema ya kwamba wewe una uwezo, lakini umechukua uwezo wako na unampa mtu mwingine. Ndio wewe una haki yako, lakini umechukua haki yako umeacha mtu mwingine aitumie. Ndio sababu Mungu anasema tafadhali, kwa mambo ya kiroho, kwa mambo ya wokovu inahitaji kunyenyekea. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mambo ya Mungu, ili tumwachie Mungu mambo yetu, lazima sisi tuachilie yale mambo na tumwachilie Mungu mikononi mwake. Lakini unajua hii inakuwa ngumu sana. Ndio sababu hata kuokoka ni jambo gumu sana, kwa sababu wokovu ni kuachilia maisha yako mikononi mwa Yesu. Na niambie, ni nani anaweza tu kuacha maisha yake yaongozwe na mtu mwingine? Inakuwa ngumu. Ndio sababu neno hili submission au neno hili kunyenyekea ni jambo ambalo ni ngumu sana kwa wanadamu wa kawaida. Hata wakina mama wanaambiwa nyenyekea kwa mume wako. Mama anasema unataka nitawaliwe vibaya, unataka niumizwe. Kwa hivyo unajifunza ya kwamba watu wanakataa kunyenyekea kwa sababu wanaogopa kuumizwa, wanaogopa kupotezwa, wanaogopa kufanyiwa visivyo.
Mungu ametuumba sisi tuwe na uwezo wa kuamua mambo yetu. Kweli? Si ni kweli? Nijibu, ni kweli? Mungu ametupa uwezo wa kuamua mambo yetu. Na kwa hivyo ili tuamini mtu atuamulie, lazima tuwe na hakika ya kwamba atafanya vile tunavyotaka. Lazima tuwe na hakika ya kwamba mtu huyo hatatupoteza. Na unajua wapendwa, watu wametuumiza mara nyingi, ndio sababu hatuwaamini. Haleluya. Watu wametuumiza mara nyingi, ndio sababu hata hatuwezi kukubali watuelekeze. Hatuwezi kukubali tuwaachie maisha yetu. Kuna watu ambao hata katika maisha yao ya ndoa uliamini mwenzako na akakusaliti. Ulimwambia weka pesa. Pengine ni mama umeletea mzee ukasema pesa yangu ndio hii, weka, nimetoa kwa chama, niwekee. Wewe ni mwenzangu, niwekee. Mzee akaweka. Na alipoweka akaweka kabisa. Akaweka tu kabisa. Kwamba wakati ulipotaka haukupata. Ulipozitaka akakwambia zimeingia ingia kwa mambo mbalimbali, hata hiyo nyama uliyokula jana ndio hiyo. Unajua hiyo inafanya nini? Inafanya huwezi kumwamini tena, kwa sababu wewe umejiachilia kwa mtu ambaye amekusaliti. Umejipeana kwa mtu ambaye ameenda kinyume. Umejipeana kwa mtu ambaye amekuumiza badala ya kukusaidia. Na hii ndio unafanya hata watu wengi kujiachilia kwa Yesu inakuwa ngumu, kwa sababu unamuona Yesu tu ni kama yule mtu mwingine alikufanyia vituko. Ndio siku hizi hata ukimwambia mtu uko na pesa, anasema kwa nini unaniuliza? Kwa sababu hajaamini kama kunaweza enda vizuri. Anasema nini? Anasema kwamba watu wa Mungu, jifunzeni kunyenyekea mbele za Mungu, mbele za mkono wa Mungu. Mungu ni hodari. Mungu ni hodari, kumaanisha Mungu ni wa kuaminika, Mungu ni mwenye uwezo, Mungu ni wa kutegemewa. Wapendwa, ningetaka umwamini Mungu. Mungu si kama yule mtu mwingine, Mungu si kama mimi mwanadamu. Mungu ni Mungu wa kuaminiwa, ni Mungu wa kutegemewa. Chukua maisha yako umpe yeye. Kwa hiyo kunyenyekea kwa kwanza kunaonekana wakati mtu anachukua maisha yake anamwachia Yesu atawale, wakati wa wokovu. Ukisoma katika kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9 unakuambia vile mtu huwa anaokoka. Mtu huwa anaokoka namna gani? Maandiko yanatuambia sura ya 10 mstari ule wa 9, maandiko yanasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Ukikubali hivyo, ukubali kabisa ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako na ujitolee kwake, wewe utaokoka. So kule kujitolea kwa kwanza kwa mtu kwa Yesu ni kuokoka. Unajua Yesu amesema ataondoa maisha ya kale akupe maisha mapya. Anakuambia tafadhali leta maisha yako, nipe maisha yako, nikuondolee maisha ya kale, nikupe maisha mapya. Juzi tuliona serikali ikisema, wapendwa, leteni noti zile za zamani tuwapee noti mpya. Unajua wapendwa, kuna watu wengi hawakupeleka hizo pesa. Kuna watu wengi hawakupeleka hizo pesa, walibaki na manoti. Na sasa wakati ilipotangazwa hayo manoti hayana maana, sasa ni makaratasi tu. Hata mimi nilikuta zingine nilikuwa nimesahau mahali ziko tu makaratasi. Wapendwa, unajua ni kwa nini watu walikataa kwenda? Ni kwa sababu watu hawaaminiki. Unaweza kwenda upeane na zipotee, kwa sababu watu walijaribu kuweka hata zile kwa Yesu ndiye njia, kweli na uzima, na hautafika kwa Baba bila kupitia kwake. Na anasema ukijipeana kwake hakika utaokoka. Haleluya! Wale ambao wamejipeana kwa Yesu, Yesu ameokoa. Kuna yule ambao amejipeana kwa Yesu ukaokoka? Utupe ushahidi. Yaani wewe hujaokoka? Nani ambaye amejipeana kwa Yesu akawa na ushahidi ya kwamba kweli Yesu huokoa? Mimi. Wewe kama bado, sasa tunakualika. Yesu anaaminika, unaweza kuokoka. Na yeye hakuambii umpe maisha yako ili akuhadae na akupotoshe, akupeleke vibaya. Anakupa uwezo wa kuishi maisha yako vile ambavyo inawezekana, vile inavyotakikana. Kwa hivyo ni kwa ajili ya faida yako na wala si kupoteza. So tukujitolea kwa Yesu kwa kwanza ni kuokoka, kupeana roho yako. Kujitolea kwa Yesu, kunyenyekea kwa Yesu, tunaonyesha kwa njia ya kutii. Ukitii Yesu na kile anachosema, wewe utakuwa umenyenyekea vya kutosha. Wapendwa, unajua ukionyesha wewe ni mnyenyekevu na wewe ni kiburi, hata hakuna kutii, unatii. Unaonekana wewe si rafu, lakini wewe haukubali kile ambacho kinasemwa, haufanyi kile ambacho kimesemwa. Wewe ni mpole tu, hata upigagi kelele, lakini wewe huwezi ambiwa. Itakuwa na faida gani kweli? Kwani hiyo ni upole? Ni upole ati kunyamaza tu? Upole unadhihirishwa na utii na utiifu. Maandiko yanasema ya kwamba eti kama kweli kabisa umenyenyekesha, kujinyenyekesha kunaonekana na ule utii. Unajua kuna watoto wengine hata nyumbani kwako ambao wana makelele makelele mingi sana, wanaruka ruka hapa, kelele mingi sana ambayo hata wewe mzazi hupendi, lakini ukimwambia kitu anafanya. Na kuna watoto wengine ambao ni watulivu, hata wasemi kitu, wanalala tu usingizi, ukiwaambia kitu hawafanyi. Ni mtoto gani ambaye wewe unapenda? Hii wa kelele kelele, lakini anafanya kile ambacho wewe unataka. Kwa hivyo utii kamili unaonekana kwa kuitikia mamlaka na kwa unyenyekevu kamili unaonekana kwa kutii kile ambacho unaulizwa kufanya.
Kwa kutenda.
Kuna Wakristo wengi ambao tunaonekana sisi ni wazuri, wanyamavu kabisa. Hata kanisani hatupigangi kelele. Tunaambia mdomo wetu usitusaliti kwa kanisa, tunanyamaza kabisa. Na hata tukitembea tunahakikisha ya kwamba kiatu hakipigi kelele, kwa sababu ni mahali patakatifu kwa nyumba ya Bwana. Ukitaka kukohoa mpaka unajishika kabisa kwa ili sauti isitoke, kwa sababu ni patakatifu. Lakini wakati Mungu anakushauri anasema fanya jambo, haufanyi. Je, huo ni utiifu? Je, huo ni unyenyekevu? La, unyenyekevu ni kutii kile ambacho Mungu amesema. Kuna watu wengi wanasemanga Wapentekoste ni watu wa makelele, watu wa makelele makelele sana. Wakiomba wanaomba kwa sauti kubwa, kimbelembele mingi. Mbele za Mungu, Mungu hana haja na mambo ya kimbelembele, ana haja na kile ambacho wewe unatenda. Kama amesema jambo, ukimtii, hilo ndilo jambo ambalo anataka. So kunyenyekea kunaonyeshwa kwa utii wetu. Yesu alisema ya kwamba ati ukiyashika mafundisho yake, angalia Mathayo 28:19. Mathayo 28:19. Mathayo 28 mstari wa 19 na 20. Kuna kitu hapa Yesu anawaambia wanafunzi wake, anasema Enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha yote kuwafundisha na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. So Yesu anawaambia enendeni. Hiyo ni amri, tunaita agizo kuu. Yesu anaagiza, anatoa amri. Wapendwa, ili tuonekane tunanyenyekea kwa Yesu, ili tuonekane sisi ni wanyenyekevu, itabidi tutii kile ambacho amesema. Yesu akisema ya kwamba hili lifanyike, ili uonyeshe wewe ni mnyenyekevu, unafanya vile anavyosema. Lakini wapendwa, kama unyenyekevu wako ni kukuja kwa kanisa unyamaze na usipige kelele na uonekane wewe ni muungwana sana na uonekane wewe si mtu mbaya. Kuna wapendwa hapa kanisani, unajua watu wanasema unaona tu hata hawezi kudhuru nzi, yaani hawezi kudhuru hata nzi, ni mpole sana, lakini wewe mguse huko nje ndio utashangaa, kwa sababu upole wake ni kunyamaza. Lakini unyenyekevu ule ambao Biblia inazungumzia, wapendwa, si kunyamaza tu. Unyenyekevu ni kutii kile ambacho Mungu anachosema. Pia tunaweza kuonyesha unyenyekevu wetu kwa njia gani nyingine? Kwa njia ambayo ni ya kujifunza neno lake, kulishika. Zaburi 1 mstari wa kwanza na pili unatuambia mambo haya. Amebarikiwa yule mtu asiyekwenda katika njia ya wakosaji, wala hakusimama katika baraza la wakosaji, lakini ila sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Watu ambao wanashika sheria ya Bwana, wanajifunza neno la Bwana, wanalitafakari mchana na usiku, hawa ndio watu wanaonyesha unyenyekevu. Nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Kunyenyekea, unanyenyekea namna gani? Unapeana maisha yako kwa Yesu, namba 1. Namba 2, unatii kile Yesu anasema, unafanya. Namba 3, unajifunza na kuikubali maelekezo. Unakuwa mwanafunzi mzuri wa Yesu. Jambo hilo lingine ni kwamba kunyenyekea ni kuweza hata kujifunza kuwahudumia watu wengine, kuwanyenyekea watu wengine. Unajua, unaweza kuwa mnyenyekevu tu kwa mambo ya Mungu na kwa mambo ya wanadamu wengine inakuwa ngumu. Waefeso 5 mstari wa 21, Efeso 5 mstari wa 21, tunaambiwa nini hapa? Tunaambiwa maneno haya katika mistari hii. Ephesians 5, Waefeso 5, mnyenyekeane katika kicho cha Kristo. Kwa Kiswahili ni kigumu, kicho ni nini? Haya, lakini fuatilia baadaye. Yaani kwa maneno mengine ni kwamba nyenyekeaneni nyinyi wenyewe kwa wenyewe, mkimheshimu nani? Kristo. Mkiwa mnamheshimu Kristo, mnyenyekeane nyinyi kwa wenyewe kama kwamba mnamnyenyekea Kristo mwenyewe. Unyenyekevu ni kukubali neno la Mungu lituongoze, kukubali pia kushiriki na watu wengine. Unahitaji kuwapenda watu wengine, unahitaji kuwahudumia watu wengine, ndio una haki. Tumesema kunyenyekea ni kuacha haki yako kwa ajili ya wengine. Wapende wengine. Biblia inasema wapende wengine hata kuliko vile unavyojipenda ama vile unavyojipenda mwenyewe. So kunyenyekea Ni kuwapenda watu wengine na kuwahudumia. Unaweza kuangalia pia katika Mathayo 25 mstari wa 40. Nimesema ya kwamba kunyenyekea ni kuruhusu mamlaka yako uyaweke chini na uache ya mwingine ichukue nafasi. Unaacha will, ama will ni nini kwa Kiswahili? Mapenzi yako. Unaacha mapenzi yako, unaruhusu mapenzi ya mwingine yafanye nini? Yachukue nafasi. Ni kuchukua usarenda, kupeana mapenzi yako ili mtu mwingine aweze kufanya mapenzi yake na atumie mapenzi yake kwako, jambo ambalo si rahisi, lakini Biblia inatuhimiza tuwe tunaweza kujifunza kunyenyekeana, hasa kunyenyekea Mungu, kujifunza kuacha Kristo atawale maisha yetu. Kwa nini maandiko yanasema tufanye hivyo? Maandiko hayasemi ya kwamba tufanye hivyo ili kwamba sisi tupate hasara. Unajua, kuacha mamlaka yako ili mtu mwingine aonyeshe mamlaka yake, kawaida ni kusema wewe umepoteza, huyo ni mwenzako ndiye ambaye amefaidika. Surrendering au kujitolea kwa mtu mwingine inamaanisha sasa huyo mtu ndiye anaonekana na si wewe, na kama ni faida yeye ndiye atapata na wala si wewe. Lakini kwa mambo ya Mungu, wapendwa, unapojitolea kwa Mungu ni wewe unafaidika na wala si ati ni Mungu. Wewe kumpenda Mungu haisaidii Mungu, inakusaidia wewe. Wewe kuokoka haisaidii Mungu. Mungu hahitaji wewe kuokoka, haimuongezei chochote. Ni yeye anataka akusaidie wewe. Anataka usiende jehanamu, anataka urithi uzima wa milele. Ana mambo mazuri anataka kukupa, si kwa sababu anataka kitu kwako, lakini anataka akusaidie. Mungu anaposema ya kwamba jifunze neno lake, fuata neno lake, si kwa sababu anataka afaidike, lakini ni kwa sababu anataka wewe ufaidike. Wakati Mungu anaposema acha njia mbaya, fuata njia hii, hataki upotee, hataki ufuate hiyo njia ndio yeye afaidike, lakini anataka ufuate hiyo njia ndio ufaidike. Kwa hivyo wapendwa, kama kuna mtu ambaye anakutakia mazuri, wewe unamchukia. Kama kuna mtu ambaye anakutakia mema, wewe unamuonyesha madharau. Kama kuna mtu anakupangia mambo mazuri, wewe unakuwa kiburi, hautaki kumsikiliza. Petro akawaambia watu, mnapoteseka usikubali shetani akakufanya ukachukia Yesu. Unapokuwa na hali ngumu, usianze kutukana Yesu, kwa sababu Yesu anakuwazia mema, ana mipango mizuri kwa ajili yako na anakutakia mwisho ulio mzuri. Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye unahitaji kuwa karibu na yeye ni Yesu, na utafaidika na Yesu tu wakati umejiachilia mikononi mwake aweze kutawala. Lakini wakati unaanza kung'ang'ana na yeye, sasa utamfanya akose kufanya kile alitaka kufanya, na wewe utakosa kufaidika na kile ambacho ungepata. Wakati unaposafiri unaambiwa, wale ambao wanasafiri kwa ndege mara nyingi utaambiwa kabla hatujaondoka kuna captain fulani fulani ambaye ndiye rubani wa hii ndege, na tunapoanza safari tutaenda futi 40,000 au 30,000 na kitu, na tunataka Na nyinyi anawaambia ya kwamba mkae, mtulie na mfurahie safari yenu, kwa sababu yeye hapo kwa usukani. Ndio sababu anakuambia hivyo, ndio umuamini, si ndio? Ndio ili umuamini, wakati hiyo ndege itakapoanza kuinuka, hai, unaanza kufikiria vile mambo yatakuwa, lakini unakumbuka vile yule rubani alisema utulie tu, yeye anajua chenye kinaendelea. Na wao wanafika mahali wakijua kuna upepo mkali, wanaanza kuambia, unajua karibu tunafika mahali na utasikia hapo hali ambayo si ya kawaida, lakini usiruke nje, kaa tu utulie, kwa sababu mambo yatakuwa mazuri mazuri. So anafanya hivyo ili kufanya wewe ujenge imani kwake. Wakati ukifika mahali hiyo ndege unasikia ni kama inaanguka, inateremka, unakuta kila mtu ameuma meno na amenyamaza, lakini anakumbuka yale maneno ya rubani alisema ya kwamba yeye yuko usukani, mambo yatakuwa mazuri mazuri, na unajipa moyo. Baadaye unakuta ni ukweli. Kama wanadamu wanaweza kutuhakikishia mambo na yakafanyika, sasa Mungu ni zaidi. Tunaweza kukumbana na tufani na vituko vya kila aina na mambo ambayo si mazuri katika dunia, lakini ukweli ni kwamba tukinyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, Biblia inasema yeye atatuikweza, atatuinua kwa wakati wake. Haleluya! Hatutazama. Nyenyekea mbele za Bwana, usianze kukosa kutii, usianze kukosa kuwa mwenye kumwachia Yesu usukani. Wewe achilia yeye aweze kutawala, na mwisho wake anasema atakuinua kwa wakati wake. Hali yako inaweza kuwa si nzuri sasa, lakini Bwana anasema yeye akiwa anatawala maisha yako na umejikabidhi kwake, kuna usalama kwake, kwa sababu atakuinua tena. Haleluya! Na anasema mbali na kuinua, kuna kitu anatoa hakikisho hapo. Anasema ya kwamba atakuinua na pia atakusaidia wakati ule ambao unahitaji ule msaada wake. So wewe hautakuwa peke yako, hautahangaika tena na maisha yako. Yesu hatafika mahali akusaliti akuachilie. Yesu amesema atahakikisha ya kwamba amekusaidia hata katika hiyo hali ambayo uko nayo. Mstari huu wa 10 anasema hivi. Mstari ule wa 10 katika hiyo Efeso sura Petero wa kwanza sura ya 5, First Peter chapter 5 verse 10, Petero anasema maneno haya: na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo Yesu, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza. Haleluya! Na pia kufanya nini? Kuwadhibitisha na kuwatia nguvu. Mambo matatu: atawatengeneza, atawadhibitisha na atawatia nguvu. Hamtaangamia. Huyu ni wa kuaminika, si ndio? Huyu ni Yesu ambaye anatuhakikishia usalama wetu katika maisha haya. Mimi ningeomba wewe Mkristo, ijapo kuna mambo ya kuyumbayumba kwa hii dunia, Yesu ni wa kuaminika. Unaweza kumtegemea katika maisha yako na usijute. Ulimwengu unaweza kukuangusha, wanadamu wanaweza kufika mahali wakuachilie. Unaweza kukosa wanadamu kwa kweli, kwa sababu wanadamu, unaweza kukosa kuamini wanadamu kwa sababu wanadamu ni vigeugeu. Lakini nataka nikuambie, hakuna hata mtu mmoja ambaye amewahi kujikabidhi, kujitolea kwa Yesu na Yesu akamwaibisha. Hakuna siku yeyote imefanyika na hakuna siku yeyote itafanyika. Yesu amethibitisha na anasema wale wanaomwamini atawasaidia, atawainua kwa wakati wake, na pia atawathibitisha na atawatia nguvu kushinda majaribu yao. Ndiyo, Yesu anaweza kukosa Matatizo yote yasikuje kwako. Yesu hajaahidi hivyo. Kuna watu wengi ambao wanaamini ya kwamba ukiwa umeokoka Yesu anafunga milango ya shetani, shetani hawezi kutembea kwako. Hakuna mahali ambapo Yesu alisema hivyo. Kuna Wakristo wengi akipata magonjwa anaanza kuuliza Yesu, wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa umelala usingizi wakati shetani alipita akikuja kuniletea magonjwa. Yesu hajasema ati atakulinda shetani asikufikie. Kile ambacho amesema na aanze kukupa matatizo, Bwana atakuinua. Haleluya! Na atakuthibitisha na atakupa nguvu za kushinda majaribu haya, za kushindana na shetani huyu. Kwa hivyo hata kama una shida leo, shida isikufanye ugeukie shetani, shida ikufanye umgeukie Yesu na umwamini Yesu. Ukimwamini Yesu, Yesu atakuondoa kwa hiyo shida yako. Halo? Yesu ni wa kuaminika. Ninataka tu kukutia moyo, nikwambie ya kwamba nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, kwa sababu Kristo atakufaa kuliko kingine chochote. Kristo ni wa muhimu sana kwako kuliko kingine chochote. Wanadamu wanaweza kuwa wamekufanyia ubaya, lakini muamini Mungu kwa sababu kwake kuna usalama. Nataka kumaliza kwa kutaja mambo haya hapa ili nimalize. Nataka kusema ya kwamba katika mistari hii ambayo tumesoma, hii mistari ni ya kukutia moyo, kukuonyesha ya kwamba Yesu anaaminika na anaweza kutegemewa. Kumwamini Yesu na kumtegemea Yesu na kunyenyekea kwake kunampa Yesu mamlaka juu ya maisha yako. Mara nyingi wapendwa, hatujamuona Yesu akifanya mambo katika maisha yetu kwa sababu hatujampa mamlaka ya kutosha. We have not submitted ourselves under his authority. Haujaona Yesu akiingilia hali yako kwa sababu hana mamlaka kamili. Lakini Biblia inasema humble yourself before God. Submit yourself before God. Jiachilie mbele za Mungu. Naye anasema akichukua usukani atahakikisha ya kwamba wewe ni mshindi kwa sababu yeye ameshinda ulimwengu. Haleluya. Shetani alishindwa na Yesu akikutawala, Yesu anakukabidhi ushindi ambao aliupata mbele ya shetani. Ndiyo sababu mtu yeyote anayemwamini na kujikabidhi mbele za Yesu hauishi kwa uoga. Hauishi ukiona kama kwamba unaenda kuangamia. Unaishi kwa matumaini makubwa, kwa sababu Yesu akiwa upande wako, wewe ni mshindi na zaidi ya mshindi katika Kristo Yesu. Haleluya! Kwa nini? Ni kwa sababu Yesu akiwa na sisi ni kwa sababu ya kutusaidia na wala si kwa sababu ya kutuaibisha. Je, sijui kama utajiachilia kwa Yesu. Sijui kama utamwamini Yesu, ujipeane kikamilifu kwake. Mimi nimekuambia kwake kuna faida na kwake anatutakia yaliyo mema. Kwa hivyo ni wajibu wangu kujiachilia kwake Yesu, ili kwamba Yesu achukue usukani. Mwambie Yesu, maisha yangu yote nakupa wewe, sitaki kufikiri, nipe mawazo yako niyatumie katika maisha yangu. Sitaki kuamua mambo, nisaidie kufanya uamuzi wa mambo, nielekeze. Sijui, lakini wewe ujuae, nielekeze, nitangulize. Ukiishi maisha ya aina hiyo, una maisha ya uhakika. Lakini kama unampuuza Yesu, maisha yako yako hatarini. Biblia inasema kwamba shetani kama simba angurumaye anazunguka zunguka huko nje akitafuta mtu wa kumeza, na anatafuta mtu ambaye hajaweka matumaini yake katika Yesu. Anatafuta yule mtu ambaye imani yake inayumba yumba, hajapeana mamlaka yote kwa Yesu. Huyo mtu ataangamizwa na shetani. Lakini mtu aliyeko katika mikono mwa Yesu na anatawaliwa na Yesu, Maisha yake yako salama. Haleluya. Na ndio sababu mwimbaji akasema salama rohoni ni salama rohoni mwangu. Mtu anaimba hivyo wakati ambapo Yesu amechukua usukani wa maisha yake. Haleluya. Mtu yeyote ambaye anatawaliwa na Yesu, roho yako iko salama. Kwa nini? Kwa sababu shetani hana mamlaka ya kutoa wewe katika mikono ya Yesu. Na Biblia inasema Yesu alisema, wote ambao umenipa mimi nitawafikisha mbinguni, iwe ni wao. Haleluya. So kama unamfuata Yesu, wewe uko salama, na mtegemee na hautajuta katika maisha yako. Nataka tuombe na umwambie Bwana, nataka kujitolea kuliko vile niliwahi kujitolea. Nataka kujiachilia, nataka kujikabidhi kwako, nataka kujiachilia unitawale, nataka uchukue usukani wa maisha yangu. Na Yesu yuko tayari kufanya hivyo. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Yote kwa Yesu. Nasema yote kwa Yesu. Yote kwa Haleluya. Nataka mchana wa leo utoe maisha yako kwa Yesu, mwambie Yesu, I surrender it all. Ninakuachia utawale maisha yangu. Ndiyo changamoto zinaweza kuwa zimenipata katika maisha, ndiyo vitu vinaweza kuwa haviendelei vizuri, lakini Yesu ambaye umetoa uhakika wa urithi wa maisha yetu, umetoa uhakika wa usalama wa maisha yetu hapa duniani, leo tunajitolea kwako Bwana. Tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari mchana wa leo. Baba, tunyenyekeshe ili tusiaibike, tunyenyekeshe ili shetani anapotafuta watu wa kuangamiza, tusiwe miongoni mwa wale watakaoangamizwa, tutakuwa salama mikononi mwa Bwana. Salama.
Watu mema. Bwana, tusaidie kunyenyekea mbele zako mchana wa leo. Saidia Bwana, tujiachilie mbele zako, ututawale, sababu utawala wako ni mwema. Naamini Bwana unatuzungumzia katika jina la Kristo uliye Bwana na Mwokozi tunaomba, amen. Amen. Bwana awabariki sana. Endelea kumtegemea Yesu na hautapata majuto. Bwana asifiwe sana.